Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
We kama kapachoga mgabwi.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Watu wananiamini mwanaharakati wao. Kebo Master, Master Kebo Master wa Uswahilini, Master msiyegawanyika na upande wowote. Hii ndio show moja kali inayokusanya vijana, kwa maana vijana wengi wana nafasi ya kuongea lakini hawapati. Lakini show ya Mwanakwetu inakusanya vijana pamoja na kupata yale mawazo yao ambayo kimsingi zaidi inaweza kutujenga katika mitaa yetu na sehemu zingine kibao kibao, au sio? Na kualika kwenye show hii hapa nusu saa tu ambayo inaweza kukupa burudani na mastori kibao ambayo unaweza tukupiga kutokea hapa hapa kwenye Mwanakwetu show ya Island TV kutokea huku Zanzibar, au sio? Tuenzetu break fupi, alafu nikirudi nitakwambia nini kinafuata. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alisia Alex.
Naona leo sio kinyonge yani.
Yaani pata shika nguo kuchanika, sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja mtaa huko Penza Moyo, mambo azari.
Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Na mimi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Mi nahisi ni mimba za utotoni.
Sijawahi.
Watu wanakipenda.
Yaani hicho kina hicho nacho kinachangia, japokuwa kuna sababu zingine.
Uswahilini kwetu mimi nakuchukua wewe na kupeleka, alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa. Sio poa sana. Twenzetu mbele mbele huko nini tukakinukishe. Au vipi? Make goma ndo limeanza tena kama unavyotuona. Eh bwana, muhimu ni kutune tu kideo chako alafu kuwa karibu na mimi H Kebo aka Kulimba. Hii hapa tena ni nyingine. Tena leo nimekutana na sura zingine kabisa ambazo wewe hukuwahi labda kutarajia mimi nitakutana nazo. Ama vipi? Twenzetu moja kwa moja sasa tukajuane majina, alafu kitu kingine kitaendelea baada ya kujuana majina. Sister, vipi?
Poa, safi, mzuka.
Mambo? Mzuka. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Msuko gani huo?
Ah, hii ni dredi kubwa.
Dread kubwa. Unaitwa nani?
Mi naitwa Loveness Bruno.
Loveness Bruno.
Yeah.
Hauna AKA?
Ah, AKA BBG.
BBG. Hivi kwa nini watu wanakuwa na AKA?
Ah, hii mi nahisi ni mtu tu mwenyewe kupenda na yale majina ambayo watu pia wanapenda kumuita. Kwa hiyo ndio maana anaamua kujiwekea AKA yake.
Lakini kuna wengine wanakuwa na AKA, yani mtu ukimuita AKA hata kama upo ndani, yani kama ndo unaitwa, huwezi kutoka. Mtu anaitwa mbwa mwitu.
Ah, hiyo ndio kwanza naisikia kwako.
Mtu anaitwa bangi moyo.
Ndio kwanza naisikia kwako.
Sister, vipi?
Hapa.
Wewe unasemaje hapo watu utakuta mtu anajiita AKA labda mbwa mwitu? Kwa nini mtu anafikia mpaka anajiita eti mimi mbwa mwitu AKA?
Mwingine unakuta ndo anavyopenda mwenyewe. Unajua kila mtu na anachokipenda.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Lovers.
Yes. Bwana, kama ndo kwanza una twin kideo chako, harakati zinaendelea na mimi ndo H Kebo na kuendelezea harakati hizi hapa. Nipo sehemu nyingine tena na watu wengine kama unavyoendelea kutuona hapa, na tunaendelea kupiga story nyingi sana. Kuna vitu vingi utavijua kutokea pande hizi hapa, au sio? Niko na wadada hapo wawili kama unavyoweza kuwaona. Nini changamoto za huku mtaani kwenu?
Changamoto bwana huku ni nyingi. Changamoto kubwa sana. Yaani niseme watu kutopenda maendeleo ya watu wenzao.
Watu kutopenda maendeleo. Na hiyo imekuwa ni sehemu nyingi sana. Umeona kwamba mtu ukiwa una labda mafanikio yanakuja, wengine wanakuferisha, wanakurudisha nyuma. Unafikiri ni kwa nini mpaka inafikia hatua hiyo?
Mi nahisi ni ukosefu wa elimu na pia ni ukosefu wa kazi tu.
Wewe unafanya kazi?
Yeah, mi nafanya kazi.
Una familia?
Hapana, sina familia.
Ila upo mwenyewe mwenyewe tu.
Yeah, niko mimi mwenyewe.
Sister, wakati nakuja nimeona unasukasuka. Wewe ni msusi hodari sana. Unajua kusuka eh?
Najifunza.
Unajifunza funza. Bwana, hebu tuongelee changamoto nyingi sana kwa sababu kuna kitu kimoja. Si ndio? Kumekuwa na vitu vingi ambavyo Mitaa mingi inaendelea. Hasa sisi tunaokaa pande hizi huku kuna vitu vingi yani vinaweza vikafanya vikamkosesha mtu amani, vikamkosesha mtu raha. Unajua eh? Tukianzia hapo labda kwenye maendeleo. Unajua eh? Maendeleo yanaletwa na nani?
Mi navyohisi au navyoona maendeleo yanaletwa na mtu mwenyewe. Ukiamua kuleta maendeleo, unaleta maendeleo.
Au vipi?
Eh.
E bwana, mzuka mkazuzu ndo sehemu ya maisha ambayo sisi ambayo tunaishi sana huku, au sio? Lakini nahitaji kujua kitu kimoja kutokea pande hizi huku, kwa sababu huku kitu ambacho kinaendelea ni watu kuwarudisha wenzao nyuma kimaendeleo. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa sio issue sana. Pande hizi huku na pande zingine zote ambazo watu wanawarudisha wenzao kimaendeleo, mimi nataka nijue ni kwa nini mpaka inafikia stage mtu anakurudisha wewe kimaendeleo. Yaani utakuta yeye ana kazi, wewe una kazi, lakini anakuombea usiwe na kazi, uwe kama yeye ukae mtaani, au sio? Sio kesi sana. Unaitwa nani?
Fatuma.
Mambo vipi?
Poa.
Mzuka.
Safi.
Naona umenyemelea nyemelea afu ile sana tu, au sio?
Safi tu.
Hivi kwa nini mtu anamrudisha mwenzake nyuma kimaendeleo?
Yaani mtu anavyomrudisha mwenzake nyuma kimaendeleo. Yaani inawezekana kuna wana sababu zake mwenyewe au anamitaka tu, yani ilimradi tu yani ajisikie wewe umerudi nyuma yeye afurahi.
Afurahie, ndo anachopenda yeye.
Ndo anachopenda hao binadamu wengi sasa hivi.
Wakati nakuja nimesikia kwamba mtaa wenu unaitwa mtaa wa wachawi.
Ah, umtaa bwana, yani kama ulivyosikia ndo hivyo hivyo, kwa sababu hamna mtu anayependa mwenzake aendelee mtaa huu. Wachache sana wanaopenda wenzao waendelee.
Mtaa sio huu.
Sio mtaa mzuri.
Hivi kuna kauli sasa hivi imetoka. Wewe kama msichana, mtoto wa kike, si ndio? Mtu akikwambia una chula ya kuvaa dela, unajisikiaje?
Vibaya.
Kwa nini unajisikia vibaya?
Haipendezi kumwambia mtu ana chula. Ana chula inamaanisha nini kwanza kauli ya chula hiyo? Inamaanisha nini kwa mfano?
Eti wanasema kwamba eti ukiwa hauna chula eti uvai dela, ni wanavaa madela wenye chula kwa sababu eti kwa ajili ya kucheza cheza nini
Ah, huo Uswahili, lakini mtu yeyote anaruhusiwa kuvaa dera kwa sababu ni vazi. Umeona eh?
kama vazi lingine.
Ndio.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba dela ni vazi la heshima, si ndo manake?
Yeah.
Lakini kuna watu wengine wanalifanya dela linakuwa sio vazi la heshima, kwa sababu dela wanapoenda kununua utakuta mtu anachana mpasuo mpaka hapa, si ndo manake? Wewe watu kama hawa unawatafsiri vipi?
Kiukweli watu kama hao wachache wao ndio wanaofanyisha kuwa mpaka dela lionekane sio vazi la heshima.
Wenyewe wanaenda kwenye vigodoro.
Ehe, kwa sababu dela ni vazi kama la heshima na wengine wengi wamelichukulia kuwa ni vazi la heshima. Hata unapoenda kwenye jamii fulani, ukivaa zako dela mpaka chini inakuwa ni heshima. Lakini kwa wengine ndivyo hivyo wameshachukulia labda dela ni vazi labda la kuendea kujiuza, eh? Haya ni vazi, maana huu mtaa wetu bwana, kuna vile vitu fulani wanaviita sijui ni visingeli, sijui ni vigodoro. Ehe, sasa madela ndio amegeuka kuwa sare.
Watu wanavaa nyonga tena hapo, mwanamke usiseme.
Ndio hivyo baba.
Fatuma, kwenye madela hapo, na wewe unaendaga kwenye visingeli?
Yaani kiukweli siendagi kwenye visingeli, lakini kama kuna shughuli tumia dera.
La, unaenda
Navaa dera naenda kwenye shughuli.
na dela lako unalipigaga mpasuo, linakuwa kawaida.
Hapana.
Wewe kwa nini upigi dela mpasuo wakati ndo mtindo wa kisasa?
Kawaida. Mi siendi kujiuza kwenye shughuli. Naenda kwenye shughuli ili kufurahi, labda kwenda shughuli ya rafiki yangu. Naenda kwenye shughuli ya rafiki yangu, sijaenda mimi kuonyesha paja wala nini. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nimeenda zangu kwenye shughuli. Kwa hiyo si yani sipendeleagi mambo ya kupiga mipasuo, sijui kubana. Kila mtu na
Unawazungumziaje watu wanaokwenda kwenye shughuli kwa ajili ya kupigana? Yaani utakuta labda ugomvi upo nyumbani kwao, lakini wanaenda kumaliziana kwenye shughuli ya watu. Unawaambiaje?
nawaambia hawana akili kwa sababu wanaharibu shughuli za watu. Umeona eh? Watu wamehangaika kuweka shughuli zao. Nyie mnapanga tena muende mkapigane, ndio uwanja wa ndundi unakuwa sasa pale kwenye shughuli uwanja wa ndundi. Kwa hiyo wanaharibu shughuli za watu. Nawaambia waache tabia hizo.
E bwana, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni show kali ya Mwanakwetu inarushwa hapa Island TV, na mimi ndo mwanaharakati wako Cable Master aka Master Uswazi, Master Uswahilini, Master Nsega Wanyika na upande wowote, au vipi? Twenzetu tukacheki burudani ya muziki, alafu tukirudi tutaendelea kupiga story. Kuna mastori mengi sana ambayo leo wewe unahitaji kuyajua kutokea pande hizi hapa, au vipi? Twenzetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alisia Alex.
Naona leo sio kinyonge yani.
Yaani pata shika nguo kuchanika, sio kwa mambo haya.
Yaani tunaenda kufagia uwanja. Mtaa huko Penza Moyo, mambo azari.
Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Na mi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Mi nahisi ni mimba za utotoni.
Sijawahi.
Watu wanakipenda.
Yaani hicho kina hicho nacho kinachangia, japokuwa kuna sababu zingine.
Uswahilini kwetu, mimi nakuchukua wewe na kupeleka, alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa. Sio poa sana. Twenzetu mbele mbele huko nini tukakinukishe. Au vipi? Make goma ndo limeanza tena kama unavyotuona.
It's fine music feeling.
Amini kwamba mimi hapa Terminator, we mofaya amshe dude. We nani kaleta zogo mundani? We wanipishe pale burudani? We nani kaleta zogo mundani? We wanipishe pale burudani? Masela kilo safi, kilo safi Kinondoni, kilo safi, kilo safi na Ilala, kilo safi, kilo safi na Temeke, kilo safi, kilo safi. Weka tuweke, funika nifunue, naleta makeke lazima mnijue. Haya naleta show, kama unaleta so, kama unaweza njoo, kama unashindwa go. Nataka sakata bila kuleta utata, kama unaweza pata, kama unashindwa data. Kama unashindwa data. We nani kaleta zogo mundani? We wanipishe pale burudani? We nani kaleta zogo mundani?
Mama, oh, huku mtaani kwetu kuna watu wenye hasira mbaya, yani wakikukamata, yani wanakupiga vibaya, yani wao hawaulizi, wanakupiga kama jambazi, yani wao hawaulizi jamaa, wanakupiga kama jambazi. Tena kibaya zaidi ulichoiba wakijui, hata anayekujua kabadili sura kama ya chui. Wangetambua wangekukaushia, wangejua wasingekufuatilia. Yani dani na yanioni, kanikarie kooni, petroli kashika mkononi. Yani dani na yanioni, kanikarie kooni, petroli kashika mkononi. Masikini ye, roho yangu masikini ye, roho yangu. Wameja wametanda, yule kanibebea mawe na huyu kanishikia panga. Wameja wametanda, yule kanibebea mawe na huyu kanishikia panga. Wameja wametanda.
The special one. Mama sitaki kuoa mpaka nijue, tena kijua kabila ndo ntajua. Mama sitaki kuoa mpaka nijue, tena kijua kabila ndo ntajua. Mama sitaki kuoa mpaka nijue, tena kijua kabila ndo ntajua. Kwanza mtanga sifa mapenzi, jamani nikiwa naye ananienzi. Jamani mzigo wako ushirikina, hata nipalimbwa hata ni msahau mama. Jamani wakwele kwa vigodoro, ntapiga ntaua mitenda sero. Aya ningesema nao wamkulia, bila kumpiga tujendelea. Nampenda mpale tatizo uchoyo, wageni kuja kwangu atanigomea. Makina tamani kwenda Moshi, lakini nahisi mpaka busu ntauziwa. Mama sitaki kuoa mpaka nijue, tena kijua kabila ndo ntajua. Mama sitaki kuoa mpaka nijue, tena kijua kabila ndo.
Umetoka kucheki burudani ya mziki. Mimi nafikiri unaendelea kufurahia sana show hii hapa ya Mwanakwetu, au vipi? Bado tunaendelea kupiga story na watu ambao unaotuona hapa, tuko tumeenea tele kwenye skrini yako, au vipi? Fatuma,
Mm.
niambie, wewe unasoma kidato cha ngapi?
Ndio. Cha tatu.
Cha tatu.
Ndio.
Na kuna watu sasa hivi wanafanya mtihani na wanakaribia kumaliza kufanya mtihani.
Washamaliza, hata sisi wenyewe tumemaliza.
Mmemaliza. Unawazungumziaje
Au watu waliomaliza shule au sisi tunaoendelea kuwa shule.
waliomaliza shule na nyinyi ambao bado mnaendelea masomo?
Yaani mimi ninavyowaambia wale wanaoenda mitaani wasichafue mitaa, maana watoto wengi wanasema he, nikirudi nyumbani lazima nikazae.
Watanikoma.
Wewe nimemaliza shule watakoma. Umeona, watu wengi wamejijengea fikra kwa ukimaliza shule ndio muda wa kufanya mambo ya kijinga, umeona? Lakini mtu anayejielewa mwenye uelewa wake vizuri hawezi akafikiria kwa hichi kipindi nimemaliza shule nikafanya nini ujinga, umeona eh? Sasa ndio hivyo wamejijengea hivyo, lakini sisi tunaendelea kuendelea pale shuleni. Yani naomba Yaani yeyote ananiona kama rafiki yangu, nani, mtu binafsi, tusome kwa sababu maisha sasa hivi hayaendi bila kusoma.
Maisha magumu.
Magumu sana. Yanaonekana. Sio mpaka useme, sasa hivi yanaonekana.
Kama muelewa utakuwa umeelewa, na sana sana kama unaangalia show na ni mwanafunzi utakuwa umeelewa kitu ambacho Fatuma amekiongea, au vipi? Tuenzetu break fupi, alafu tukirudi tunaingia kwenye ile mada yetu ya msingi ambayo inaweza kutukutanisha mimi na watu ambao niliokuwa nao hapa.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu
Fikiria dunia.
umenipata hapo.
We kama kapachoga mjabwi.
Kose kuangalia Mwanakwetu.
Okay. Ai hapa mzwabwasi asambamba na magafaita we Shineida. Ai hapa weka kupenda penda kubaya. We mama kubaya o. Kupenda penda kubaya. We mama kubaya o. Kupenda penda kubaya. We mama kubaya o. Uwe kila ntendalo mimi bahati yangu mbaya. Ya Mungu wala. Weka kila mfanyalo mimi bahati yangu mbaya. Mama, mama, kila ntendalo mimi bahati yangu mbaya. Mi mwenzako siwezi kukuacha sitaki. Mi mwenzako siwezi kukuacha sitaki. Mi mwenzako siwezi kukuacha sitaki. Mi nampenda yeye, mi namtaka yeye masela. Mi nampenda yeye, mi namtaka yeye jamani, oh, mi nampenda yeye, mi namtaka yeye. Umeondoka umekwenda mbali, milo inauma. Umeondoka umekwenda mbali, milo inauma. Wa ubani ekipenzi wa ubani amchumba mama wa ubani ekipenzi dada wa ubani mchumba ana shingo kama twiga, nyuma amejazia, anang'ala kila pande, utazani malikia jamani. Mi nampenda yeye yule yule, mi namtaka yeye masela, mi nampenda yeye, weka, mi namtaka yeye na Lucho, mi nampenda yeye, mi namtaka yeye jamani, weka mama, kupenda penda kubaya.
Hiyo ndo break fupi, na tunarudi kwenye mada yetu ya msingi ambayo mimi na tunaweza nikajadili na watu ambao tumekutana na leo hapa. Lakini nakupa nafasi ya wewe kuendelea kushare na mimi kwa kutumia namba inayopita kwenye skrini yako hiyo hapo, au sio? Kama vipi, fanya hivyo hata kwenye akaunti yangu ya Instagram ya HKBOK Kulimba, fanya hivyo Mwanakwetu Show YouTube, Facebook pamoja na Instagram ni hivyo Mwanakwetu Show. Twenzetu kwenye mada yetu ya msingi inayosema kero za usafiri. Bwana, kuna kero nyingi sana zinazotokana na usafiri, hasa usafiri wetu wa daladala, au sio? Kama unataka kushare na mimi, namba ndio hii hapo, na mimi moja kwa moja naanzisha mada yangu na sister yangu hapa. Niambie kero zetu za usafiri inakuwaje?
Kiukweli kero za usafiri ziko tena nyingi sana yani. Yaani mpaka muda mwingine inakera, sema tu ndivyo hivyo, huna uwezo wa kununua usafiri wako. Ni lazima ushare usafiri na watu wengine. Kwa hiyo haina budi kuvumilia hata hizo kero za usafiri.
Moja kati ya kero ambazo zinazoendelea kwenye usafiri wetu wa daladala, mimi najua kati ya watu ambao wanapata tabu sana kwenye huu usafiri ni wanafunzi.
Ya kweli. Ni kweli.
Unajisikiaje pale mwanafunzi anapozuiliwa, amechelewa labda kutokana na usafiri, alafu konda anamzuia mwanafunzi asipande daladala, wewe unajisikiaje?
Yaani kiukweli najisikia vibaya sana. Kwa sababu unapomzuia yule mwanafunzi asiende asipande gari kuelekea shule, we mwenyewe kwanza kama mzazi ni lazima ujisikie vibaya kwa sababu sio vizuri.
Fatuma, ushawahi kuzuiliwa kupanda daladala asubuhi wakati unaenda shuleni?
Ndiyo. Hapana, namshukuru Mungu nasoma karibu na hapa nyumbani.
Lakini kuna wenzako wanafunzi ambao wanafanyiwa hivyo vitendo, na hata kwa story pia mnaweza mkakutana huko shuleni mkahadisiana, mtu kachelewa kwa ajili ya kunyanyaswa kwenye daladala.
Ndiyo. Kuhadisiwa na hadisiwa na kuona pia vinaonekana.
We unajisikiaje?
Mimi kwa mimi najisikia vibaya.
Unawashauri nini makondakta wote na madereva?
Nachowashauri makonda na madereva, mwanafunzi akitaka kupanda, umeona?
Uwapandishe tu mpaka eti sijui 400, wakati tunajua kama mwanafunzi nauli shilingi ngapi? 200. Lakini mwanafunzi unamnyanyasa, umeona? Mpaka anakuwa muda mwingine anakosa ile, yani anatamani kwenda shule lakini anafikiria nikienda sasa kunyanyaswa ndani ya usafiri na nyanyaswa sijui nini, anakuwa anakosa tangu vya kwenda nini?
Ya kwenda shule
Ya kwenda shule, umeona? Kwa mimi nilikuwa napendelea makonda wawajali wanafunzi kama watu wazima na waingie tu kwenye daladala, wasiwafanyie mpaka wawekee vikwazo, sijui wanafunzi sijui wawili, sijui hamna kuingia, inakuwa haipendezi.
Inakuwa sio vizuri.
Ndio.
Sister, kati ya kitu ambacho wewe ukipendi sana unapopenda kwenye daladala ni kitu gani?
Yaani kitu cha kwanza ambacho sikipendi nikiwa nimepanda kwenye daladala, kuona mwanafunzi anazuiliwa kuingia kwenye daladala ili awahi shule.
Wewe ushawahi kukorofishana na kondakta kwenye daladala?
Ya, nishawahi kukorofishana na kondakta kwenye daladala.
Ilikuwa kisa nini?
Ya, ilikuwa yani kisa ni makelele makelele. Tunajua mimi sipendagi jazba jazba eh.
Yeah.
Ya, kwa sababu ninajua nikishapanda kwenye daladala basi ni umuhimu wangu nilipe nauli. Lakini yani nilikutana na konda ambaye kiukweli hajiheshimu. Anapenda tu kubwatabwata ovyo nini. Kwa hiyo yani hicho ndio sababu kubwa cha mimi kugombana na konda.
Na kuna makondakta wengine wanapokuwa kwenye zile gari zao, unajua kondakta wameruhusiwa wavae zile suti, si ndo manake? Zile suti zingine kondakta unakuta suti ana wiki nzima hajazifua.
Babangu kiukweli hiyo inakuwa mtihani.
Suti nyingine unakuta imechanika chanika, yani suti haieleweki, yani suti imetoboka toboka, yani kondakta kwa nini wanakuwa hawajijali?
Yaani mi mwenyewe nashindwa kuelewa, lakini kwa upande mwingine mi naweza nikasema kuwa anapenda yeye mwenyewe.
Kwa sababu yeye anaokota tu hela
Yawezekana pia ni hapana, sio kama anaokota hela, hata kama mtu anayeokota hela lazima ajijali. Ukiwa kondakta wa namna hiyo jua ni mchafu na hafai kufanya kazi.
huyo eh. Lakini kuna kitu kingine cha msingi zaidi kwamba kuna watu ambao wanatumia usafiri wao binafsi, na utamkuta mtu yuko peke yake anatoka safari moja kwenda safari nyingine, na njiani anakuta labda hata wanafunzi kibao, lakini hawezi kuwachukua hata wawili watatu kuwapakiza kwenye gari yake kwa ajili ya kuwasogeza pale. Na niliwahi kukutana na mwanafunzi mmoja, aliwahi kuniambia yeye hata siku moja hatoweza kupanda gari ya mtu binafsi, kwa sababu anapopanda kwenye gari ya mtu binafsi kinachofuata sawa mule ni kutongozwa, kuombwa namba za simu, na unakuta labda mwanafunzi mwingine hana simu, na usipomkubali au usipotoa namba za simu anaweza akakushusha. Kwa hiyo anakuwa amekuharibia malengo yako tofauti na ulivyokuwa unatarajia pale, si ndo manake? Wewe hujawahi kukutana na hivyo vitu?
Kwa mimi sijawahi, labda natoka hapa nikakutana labda na gari nataka inipeleke labda tuseme lift.
Haujawahi.
Sijawahi, ila mara nyingi marafiki zangu wananihadisia.
Wanasemaje yani?
Oya, mimi mwenzangu nimetoka zangu hapa nyumbani shoga, nimekutana na mtu hapo njiani, kati ya kusubiri gari kasomesha gari lake. Mimi akasema jamani wanafunzi njooni mpande. Mimi nikapanda, umeona shoga yangu katika kupanda. Sasa si unajua yule mwanaume eti akaniomba mimi namba ya simu, nikamwambia mimi simu sina. Umeona eh? Baada ya kumwambia mimi simu sina, nashangaa mtu kabadilika. Akanishusha, nikamwambia he, shoga yangu kweli? Akaniambia kweli. Lakini kwa mimi hapa haijawahi, na sijapendelea rafiki yangu apande gari la mtu kwa sababu hujui mtu yule ana nia gani na wewe.
Haijawahi. Hivyo ndio vitu vinavyotokea huku kwetu sisi, na mimi nitakuletea kila kitu kinachoendelea kudili huku kwetu sisi, kwa sababu sisi tunaishi kwa kutumia nguvu za miguu ya kuku, vichwa, utumbo na vingine vingine. Yani ndio maisha yetu, ndimu ndimu sana tu, si ndio manake? Si ndio tumekulia kwa hivyo vitu.
Ndio kweli tumekulia hivyo hivyo vitu.
E bwana, twenzetu tena break fupi, alafu tukirudi tunaingia kwenye neno la kitaani. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alisia Alex.
Naona leo sio kinyonge yani.
Yaani pata shika nguo kuchanika, sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja mtaa huko Penza Moyo, mambo azari.
Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Na mimi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Mi nahisi ni mimba za utotoni.
Sijawahi.
Watu wanakipenda.
Yaani hicho kina hicho nacho kinachangia, japokuwa kuna sababu zingine.
Uswahilini kwetu mimi nakuchukua wewe na kupeleka, alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa. Sio poa sana. Twenzetu mbele mbele huko nini tukakinukishe. Au vipi? Make goma ndo limeanza tena kama unavyotuona.
Kule upande wa pili wanasema hivi:
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
Lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu. Umenipata hapo.
We kama kapachoga mgabwi.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Ni muda sasa wa neno la kitaani. Tuingia moja kwa moja kwenye neno la kitaani. Neno gani ambalo huku kwenu wewe linabamba sana?
Oya mshikaji vipi? Au mwanangu vipi?
Mwanangu vipi? Mwanangu yani.
Eti mwanangu.
Maana yake nini mwanangu?
Yaani ile anamvalisha, oya mwanangu vipi? Rafiki yangu vipi?
Rafiki yangu vipi?
Ndugu yangu vipi?
Ndo mwanangu.
Umeona? Ndio mwanangu yani.
Kwa nini sasa hivi imekuwa ni hivyo mwanangu? Wakati zamani wazee wa zamani walikuwa wanatumia labda mwanangu ni mwanangu ambaye labda nimekuzaa, si ndio? Lakini sasa hivi mwanangu anakuwa rafiki. Kwa nini?
Hiyo inatokana na misimu tu ya sasa hivi watu wanaanza yani wanapachika maneno ambayo hayapo.
Bwana, ni maneno ya kitaa kitaa. Dada, neno lingine.
Mchizi wangu.
Mchizi wangu, maana yake nini?
Yaani mchizi wangu niseme kama rafiki yako, mtu wako wa karibu, yani ulizoeana naye ndio
Mtu wako wa karibu. Wakati zamani ukisikia mchizi wangu, yani yule mtu ambaye karogwa,
aliyelogwa anaokota makopo ovyo ovyo.
yule mchizi wa kwangu yule anaokota makopo, lakini leo mchizi kawa na wenyewe wako fresh yani hawana ile longolongo tena.
Kawa mshikaji.
Ukimuita mchizi wangu anakubali na anafurahia.
Yaani tena yuko comfortable, anacheka mpaka jino la mwisho.
Bwana, mwanangu aliko tofauti na mchizi wangu. Mtu wa karibu, rafiki yangu, ndo tunatumia hivyo huku kwetu. Ama vipi? Hii ni maskani nyingine tena, nilikutana na wadada hapa na umeweza kusikia kila kilichoendelea hapa, lakini usikose pia Mwanakwetu Show siku nyingine tena. Naomba nikupe ratiba nyingine ya mabadiliko kutoka kwenye Jumamosi saa 1 mpaka siku ya Jumapili muda kama huu hapa wa saa 11 unakuwa unaicheki Mwanakwetu Show. Lakini pia YouTube pia tupo Mwanakwetu Show pia. Kama kuna kipindi chochote kimekupita unaweza kaingia pale YouTube na ukaandika Mwanakwetu ukaendelea kufurahia vipindi vyote. Lakini pia Facebook pia Mwanakwetu tunapatikana, Instagram hivyo Mwanakwetu Show, inakuwa ni poa sana. Lakini pia kimsingi unaweza ukaendelea kushare na mimi kwa kutumia namba inayopita kwenye skrini yako. Pia unaweza ukanitafuta mimi binafsi kwa Hkebo aka Kulimba pale Instagram, unakuwa umefanya poa sana, au sio? Tukutane tena maskani nyingine na siku nyingine kama ya leo.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu. Umenipata hapo.
We kama kapachoga mgabwi.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Hiyo ndio ilikuwa maskani, maskani fulani hivi, maskani tulivu. Sisi tunachofanya tunachanganua, tunachukua mawazo ya vijana, wavulana, wasichana, wanawake, wakina dada, inakuwa poa sana. Mada kimsingi umeielewa, na wewe ambaye unaniangalia hivi sasa unaweza ukatoa mchango wako kupitia namba inayopita kwenye skrini yako. Pia unaweza ukaniambia matatizo au kero zinazoendelea katika umo usafiri wetu wa daladala na nini na kwa kama hivyo. Vipo vitu vingi kimsingi kwamba kama vipo vimejadiliwa kidogo, lakini kuna vingine ambavyo wewe unavijua. Ukishare na mimi utakuwa umefanya poa sana, au sio? Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, show hapa ni ya Mwanakwetu na mimi ndo namaliza maliza Cable Master, Master Uswazi, Master Segawanyika na upande wowote. Mimi ndo master, au sio? Kupata umaster sio poa sana. Sikwenda China kushangaa magorofa, yani nimeenda kufuata umaster. Basi tukutane tena wiki nyingine Jumapili kama ya leo kwenye show hii hapa ya Mwanakwetu, utakuwa umefanya poa sana. Jina langu ni Cable Master, Master Cable. Nyuma ya kamera alikuwa Jeff Tobias Mlaponi, ndo editor wangu na ndo kameramani wangu. Bila kumsahau Somu Mdachi, yeye designer wangu amefanya poa sana kunifanya leo na mimi niendelee kung'ara kama hivi, au sio? Tukutane tena Jumapili nyingine.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu. Umenipata hapo.
We kama kapachoga mgabwi.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Island TV. Experience the difference.